Kwa mujibu wa ripoti za IPOA, watu zaidi ya 20 wamefariki mikononi mwa maafisa wa polisi kwa miezi 4 iliyopita hapa nchini. Baadhi yao ni Timon Otieno ambaye alifariki mwezi Aprili mikononi mwa maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Othoro, kaunti ya Homa Bay, siku moja tu baada ya kukamatwa kwa madai ya kuharibu security lights za shule ya upili ya Wang'apala. Juni tarehe 8, mwanablogu Albert Ojwang pia akapoteza maisha katika kituo cha Central Nairobi baada ya kukamatwa na maafisa wa DCI tarehe 7 akiwa kwao nyumbani kaunti ya Homa Bay. Juni 23, Simon Tumbi akafariki katika kituo cha polisi cha Turasha, Nyandarua, saa moja tu baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi akielekea sokoni. Kisa cha hivi majuzi ni cha mwanadada Julia Wangui wa miaka 24 ambaye alikamatwa siku ya maandamano ya Sabasaba na kufariki akifanyiwa upasuaji kwa kutokwa na damu kwa ubongo baada ya kupoteza fahamu akiwa rumande.
Vehicle came and they got Julie and other people inside the vehicle.
Kwa hivi visa vyote maafisa wa polisi wamejitenga kuhusika katika mauaji ya Wakenya hawa. Lakini ni vipi Wakenya watafariki katika mikono mwa watu wanaostahili kuwalinda?